Saikolojia Chuo Kikuu cha Iringa waeleza jinsi wanavyotatua changamoto za wagonjwa wa afya ya akili. Pendekezo la awali la kusitisha mapigano lakabidhiwa kwa Hamas na Israel. Na katika michezo na burudani, mashindano ya michuano ya CHAN yasogezwa mbele mpaka mwezi wa 8. Habari mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Angel Msele. Taarifa hii habari unaweza ukaipata katika ukurasa wetu wa YouTube @UoIDigital, lakini pia unaweza ukatembelea pale Instagram ukapata kuhabarika zaidi. Mtaalamu wa saikolojia Chuo Kikuu cha Iringa Elia Kalinga ameeleza hatua wanazochukua kama wanasaikolojia katika kuhakikisha wanapunguza changamoto za afya ya akili. Wanatatua changamoto hizo kwa kufanya kampeni ya kutoa elimu juu ya afya ya akili kupitia mitandao ya kijamii, pia kuwahudumia wagonjwa kwa kukutana nao ana kwa ana. Tuungane naye Monica Gray kwa undani wa taarifa hii.
UoI Digital imezungumza na mtaalamu wa afya ya akili Chuo Kikuu cha Iringa akieleza namna ya kutoa elimu kwa watu kupitia mitandao ya kijamii na pia kutoa sababu zinazopelekea kupata changamoto katika afya ya akili.
Kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia redioni inaweza kutumika pia. Kwa hiyo wanapata sio tu wanaozunguka, lakini nje ya hapo hata watu wa Mafinga pia kuna wakati wanapata information kuhusiana na elimu kuhusiana na afya ya akili.
Pia ameshauri wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa mambo ya kufanya ili kuepuka na changamoto ya afya ya akili.
Kama ambavyo una bima ya afya, wakati wowote unahitaji msaada wa saikolojia, lakini pia unaweza ukafika facility kwa namna yoyote, ukaja ukasaidiwa kwenye hali yako ambayo unafikiri sasa unahitaji msaada wa kisaikolojia. Kama una stress, kama una mahusiano ambayo hayaendi vizuri, ni vizuri kuongea na rafiki yako, lakini pia ni vizuri pia kupata msaada kutoka wa kitaalamu kutoka kwa mwanasaikolojia.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa walipata wasaa wa kutoa maoni yao kuhusu uelewa wa afya ya akili na nini kifanyike ili kupunguza tatizo la changamoto katika afya ya akili. Wanafunzi hao wamesema kuwa afya ya akili ni muhimu kwa kila binadamu pale anapokuwa na mawazo chanya katika maisha ya kila siku inasaidia kuimarisha afya ya akili.
Kwenye masuala mazima ya mawazo yako ya kila siku ambayo unayafanya, namna ambavyo unaweza kuyafanya mawazo yakawa positive kwa maana ya kuwa chanya au kuwa negative, ndio kitu ambacho kinaitwa afya ya akili. Kwa hiyo ukiwa na mawazo ambayo ni chanya, tunasema kwamba afya yako ya akili inakuwa iko vizuri. Lakini ukiwa na mawazo ambayo yanakuwa yako hasi au negative, ndio afya yako ya akili inakuwa iko chini.
Wanafunzi hao wameongeza kuwa kila binadamu pale anapokuwa na mawazo chanya katika maisha ya kila siku inamsaidia kuimarisha afya yake ya akili. Pia afya ya akili inamjumuisha mtu anavyofikiri, anavyokula na kuimarisha kushirikiana na watu ili kuondoa tatizo la changamoto ya afya ya akili.
Afya ya akili inaweza kupelekewa na vitu vingi kama chakula, namna ya kushirikiana na watu, namna unavyoshirikiana na mwenzako au wenzako.
Hayo ilikuwa ni maoni kutoka kwa mtaalamu wa saikolojia wa hapa Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia tumetoka kuona maoni mbalimbali ya wanafunzi kuhusu afya ya akili. Nikiripoti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Monica Agrey wa UoI Digital.
Taarifa yake Monica Agrey inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Jacqueline Mwakabwenda.
Akizungumza na UoI Digital, mkuu wa idara ya maendeleo Mwatumu Doris amesema kuwa sababu kubwa inayowafanya wajasiriamali kuto kufuata vitambulisho, bado hawaamini kama serikali inahitaji kuwasaidia. Pia wanahisi kuwa ni mpango wa kisiasa, lakini sio kwa sababu serikali ina mpango na wajasiriamali.
Bado naona kama hawaamini kwamba serikali ina mpango wa kuwasaidia. Mwezi wa 4 ndio tulikuwa tumeanza kutoa elimu na kuhamasisha, lakini pia sasa hivi serikali imeleta maelekezo ya kila mkoa, ameelekeza benki gani watu waende Wakafungue akaunti au ambao tayari wana vitambulisho.
Naye mwenyekiti wa shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania amesema kuwa hakuna changamoto sana na vitambulisho kama 600 vipo tayari ila bado havijalipiwa. Pia ameeleza ufanyaji kazi wao ili kuhakikisha wajasiriamali wanapata vitambulisho hivyo kwa sababu vina umuhimu mkubwa sana katika biashara zao na hata maisha yao pia. Huku akiongeza kwa kusema kuwa vitambulisho hivyo havijawekwa kwa mbinu za wanasiasa bali ni kwa ajili ya kuwasaidia na faida yao.
Kitambulisho hichi hakina mahusiano yote kwa jinsi tulivyopata miongozo na na wizara, hakina mahusiano yote wala chembechembe za kisiasa, kwa sababu si kigeni. Kwanza, takriban miaka 3 nyuma tulikuwa navyo. Dhima kubwa ya serikali inakusudia sana kulifanya taifa letu liwe na maendeleo, lakini ili taifa liwe na maendeleo lazima lijue kwanza sensa ya watu wake ni kiasi gani. Maana yake sasa serikali inataka kujua idadi ya hawa wajasiriamali nchi nzima ni wako wangapi, ili inapokuwa inatengeneza na kutenga bajeti za maendeleo kwa makundi mbalimbali, ijue kwamba kundi hili nalitengea bajeti kiasi kadhaa kinacholingana na ukubwa wa kundi lenyewe, kwa maana ya miundombinu na uwezeshwaji wa kiuchumi.
Hata hivyo, wafanyabiashara hao wameiomba serikali iweze kufanya jambo wanaloliahidi kwa wakati, maana sio wafanyabiashara wote wanalielewa swala hilo. Pia wameiomba serikali iweze kutoa wajasiriamali ambao wanauzia sehemu ambazo zimekatazwa ili waweze kwenda sehemu maalum.
Kwa sababu kama majina tulishaandika, walisema watatutumia control number, lakini hazijafika na namba zetu za simu walizichukua.
Neno kwamba serikali watuletee control number kwa haraka, kwa sababu mama wote jasiriamali tumejipanga, tunasubiria tu control number ikiwepo leo kutuingizia kwenye tunaingiza pesa, hakuna shida.
Mimi nadhani manispaa watutendei haki kwa sababu fomu tulishajaza muda mrefu toka kama sikosei mwaka jana tumejaza, lakini control number hatujazipata, ndio maana tunashindwa, tutapateje?
Na hizi ni baadhi ya changamoto zilizoelezwa na wafanyabiashara wadogo wadogo kuhusiana na swala la upatikanaji wa vitambulisho vya ujasiriamali. Nikiripoti kutoka soko la Mwamwindi, mimi ni Jacqueline Boniface Mwakabwenda, UoI Digital.
Asante sana Jacqueline Mwakabwenda kwa habari za biashara na uchumi. Na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa zitakazoletwa kwako na Pierre Aximana.
Qatar imekabidhi rasmi ya uwezekano wa makubaliano ya sitisho ya mapigano kwa pande zote, Hamas na Israel. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Qatar, Majid Al-Ansari, alitangaza kuwa hatua hii ni matokeo ya mazungumzo yaliyodumu kwa miezi kadhaa. Mpango huu wa kumaliza vita katika ukanda wa Gaza umewekwa karibu kukamilika baada ya Rais wa Marekani Joe Biden kuashiria sitisho la mapigano na makubaliano ya kuachiliwa kwa mateka. Katika mkutano na waandishi wa habari, msemaji Majid Al-Ansari amesema kwamba mazungumzo ya mwisho yalikuwa yanaendelea na yalikuwa yakaribia katika hatua ambayo makubaliano yalifikiwa miezi kadhaa iliyopita. Na upande mwingine, waokoaji nchini Afrika Kusini wameondoa miili minane zaidi ya wachimba migodi haramu waliokufa katika mgodi uliotelekezwa wa Stilfontein. Mamlaka zinasema watu 400 wamekwama chini ya ardhi na idadi ya vifo ikidaiwa kuwa 100. Mwakilishi wa raia aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba wafanyakazi wa kujitolea wametumwa chini ya mgodi kufanya tathmini ya hali ilivyo chini ya mgodi huo. Awali kulikuwa na mvutano kati ya wachimba migodi na maafisa wa usalama. Idara ya usalama imeeleza kuwa maafisa wa polisi walizuia utoaji wa chakula na maji kwa wachimbaji ili kuwatoa na kuwakamata kwa kuingia kinyume cha sheria katika mgodi kutafuta mabaki ya dhahabu, ikiwa ni sehemu ya msako dhidi ya uchimbaji haramu nchini Afrika Kusini kwa miaka mingi.
Shukrani sana Pierre Aximana kwa habari za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na Idris Muhammad. Nikusi, endelea kuwa nasi.
Wapenzi wa soka watoa maoni kuhusu timu ya taifa Taifa Stars kuelekea michuano ya wazawa CHAN ambayo imesogezwa mbele mpaka mwezi wa 8 ili kutoa nafasi kwa nchi ambazo mashindano hayo yanafanyika kukamilisha maandalizi ikiwemo ukarabati wa viwanja vya mpira. UoI Digital imezungumza na kocha wa UIFC Chuo Kikuu cha Iringa, Kaunta Mgaya, Amesema kuwa ni faida kwa timu mwenyeji lakini hata mataifa mengine, huku akisema kupewa nafasi hadi mwezi wa 8 itasaidia serikali yetu kukamilisha bajeti ya ukarabati wa viwanja na kuandaa sehemu za kufikia kwa wageni.
Nadhani muda ambao tumepewa, taweza nikasema tunashukuru sana Rais wa CAF kwa kutupatia huo muda. Huo muda naamini utatosha kwa ajili ya kufanya maandalizi ya viwanja, miundombinu, hoteli, hospitali na kadhalika, lakini pia tutumie muda kwa kuandaa timu zetu, kwa sababu kwa muda mrefu timu zetu za Afrika Mashariki tumekuwa hatufanyi vizuri katika michuano ya Afrika.
Ameongeza kwa kusema kuwa anaamini timu ya taifa itaweza kushinda hata Kenya na Uganda kwa sababu timu ya taifa ina wachezaji wengi tofauti na timu zao za taifa.
Kwa Tanzania inawezekana, ila changamoto kubwa nina wasiwasi pengine majirani zetu ambao ni Kenya na Uganda, kwa sababu Kenya na Uganda wachezaji wa ndani ambao wanatumikia timu ya taifa idadi yao ni ndogo tofauti na Tanzania. Sisi Tanzania vilabu vya Azam, Simba na Yanga vinabeba timu ya taifa. Ndio maana ukiangalia hata kufuzu AFCON wachezaji wengi ambao walikuwa wanacheza ni wachezaji wa ndani, wachezaji wa nje ni wachache. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa sababu wachezaji wa ndani kwa muda mwingi wanakaa pamoja na wanacheza kwenye timu ya taifa, wakiwatumia hao hao ambao wamekuwepo kwa muda mrefu kwenye timu ya taifa, ndio ambao wataweza kusaidia timu yetu ya taifa kufanya vizuri.
Naye mdau wa soka Zakaria Joseph Mwalimu amesema kuwa kwa hapa Tanzania kuna vilabu kama Simba na Yanga ambavyo vinashiriki ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Hivyo waandaaji wametoa nafasi hiyo na kusema kuwa itasaidia hata ligi kumalizika kwa haraka.
Kwanza hata sisi ni hapa nchini Tanzania, ligi kuu Tanzania bara itakuwa endelee. Isitoshe pia kuna timu mbili ambazo zimeshiriki CAF Champions League na CAF Federation Cup. Kwa hiyo naona kama vile hapa imetoa nafasi kwa hizi timu ambazo zimeshiriki CAF Champions League na Federation.
Mdau wa soka Salimini Rasul amesema kuwa moja kwa moja inaenda kuathiri michuano hii kwa sababu tulipewa muda mrefu wa kujiandaa, hivyo itapunguza uaminifu wetu katika suala zima la kuomba kuwa wenyeji wa michuano hii.
Kwanza uaminifu, kwa sababu maandalizi tumepewa muda mrefu sana kuandaa hii michuano. Sasa hili jambo lilivyoenda lilivyofika kule litaenda kidogo kutuletea mkwaruzo kidogo, yaani tutapunguza uaminifu wetu.
Hata hivyo, mdau wa soka Innocent Albert amesema kwa upande wake michuano kuahirishwa haitaathiri chochote kwa sababu ligi zikiisha mapema wachezaji watakuwa wanafanya mazoezi ya kawaida ili kuweza kujiandaa vyema kwenye michuano hiyo.
Kwa upande wangu naona haitoathiri kitu chochote, kwa sababu ligi zikiisha mapema wachezaji huwa wanafanya tu mazoezi ya kawaida, lakini sasa ukienda kwenye kupambana kwa mechi, kucheza, kushindania kitu, kuna kitu unaongeza. Kwa hiyo nadhani ni mzuri sana, itakuwa mzuri.
Na hayo ni maoni ya wadau mbalimbali wa michezo wakizungumzia kuahirishwa kwa michuano ya CHAN ambayo ilitegemewa kufanyika mwezi wa pili na kupelekwa mbele mpaka mwezi wa 8. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, Idris Mohamed wa UoI Digital.
Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tujifunze lugha adhimu ya Kiswahili kupitia msamiati wa leo kutoka kwake Celia Kombe.
Mtazamaji, kujifunza tunajifunza kila inapoitwa leo. Tuungane tena kwenye kipengele chetu pendwa, kipengele cha msamiati wa leo, kipengele ambacho kimelenga kujifunza lugha ya Kiswahili. Na leo nimekuandalia msamiati yosi. Tuungane na baadhi ya wakazi wa Kihesa, wataenda kutuambia wanaelewa nini juu ya msamiati yosi.
Kusajili laini na kwenda kutunga sentensi kwa kutumia yosi. Nisipopata wateja huwa najisikia hali ya yosi sana.
Kiukweli mnapo mwaka jana mwezi wa 10 nilipata yosi sana baada ya kuachwa na mchumba wangu ambaye nilikuwa nampenda sana, kitu ambacho kimenifanya nipoteze vitu vingi sana. Aisee, kwa kweli nilipata yosi sana sana sana.
Watazamaji, hawa walikuwa ni baadhi ya wananchi walikuwa wakijaribu kutunga sentensi kwa msamiati yosi. Hasa nisikuchoshe, nikupe maana halisi ya msamiati yosi. Yosi ni kuwa na hali ya huzuni. Nami kabla sijatamatisha kipengele hiki, nitakuacha na sentensi inayosema nisipokula chips kwa siku ninapata yosi. UoI Digital, tulonge kidiktari.
Nami nakuacha na sentensi inayosema Naomi amekuwa yosi kwa muda wa wiki 3 sasa. Naam, na hii ndio maana halisi ya msamiati yosi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru kwa kuandamana nasi toka mwanzo hadi mwisho. Tukutane siku ya kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Angel Msele. Asante na kwaheri.